Mradi wa maji wa bilioni 2.3 kutokea Kirua Kahe kufikia Njia Panda wafikia 90%. Mradi ambao unategemea kuwanufaisha takribani watu 13,900 wakazi wa Njia Panda kwa zaidi ya miaka 20 mfululizo, unatarajiwa kuongezewa nguvu pindi watu watakapoongezeka eneo hilo baada ya muda huo wa makadirio kupita. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu meneja wa ufundi MUWASA Mr. Philbert alisema njia sahihi ya kupata maji kwa utafiti uliofanywa ilikuwa ni kutokea katika kisima cha Miwaleni ambacho kilichimbwa na wananchi wa Kirua Kahe, kisha kutumia ziada ya maji hayo kuwafikishia wananchi wa kata ya Njia Panda ambao wamekuwa wakipata maji ya mgao wa kila baada ya siku mbili.
Njia iliyopo rahisi ambayo inawezekana kabisa tukapata maji ya kutosha ni kuja kwenye hiki kisima cha Miwaleni ambacho kilishachimbwa na wenzetu wa Kirua Kahe, lakini wametumia maji yanayowatosheleza na yaliyobaki yakawa yanarudishwa tena mtoni. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti ikaonekana kwamba maji lazima tuangalie namna ya kuyapandisha yaje yafike kwa mji wetu wa Njia Panda ili nao wakazi wa pale waweze kupata maji. Tulifanya tathmini ikaonekana kwamba kuna population ya watu wasiopungua 13,900 wakati huo, lakini tunatarajia itaongezeka mpaka kwenye 27 baada ya miaka 20 ijayo. Kwa hiyo tukawa tumepata kiasi cha maji ambacho kitasaidia kwa wakati huu na miaka 20 ijayo, lakini baada ya hapo hatutaishia tu hapa, lazima vyanzo vingine vilivyopo vya maji tuvitunze na tuendelee kuvitumia, na wakati huo utahitaji kuongeza vyanzo vingine kutoka maeneo mengine ili angalau maji ya Njia Panda yaweze kutosheleza. Kwa hiyo katika utekelezaji hapa ilikuwa kwanza ni kujenga collection chamber, kwa maana sehemu ya kukusanyia maji ambapo pampu zitakaa kwa ajili ya kuvuta maji kusafirisha. Maji yatoka kwenye kisima, tutapita maeneo fulani, mtaona kama mlishatangulia mmeshaona kuna maji ambayo yanabubujika mtoni. Tumeshafunga tayari bomba tunaingia kwenye kisima. Hata sasa hivi akifungua pale tayari maji yanajaa kwenye kile kisima. Kwa hiyo ofuichi kama tungekuwa tayari tumeshalaza bomba na pampu ziko tayari, hata sasa hivi tungeweza kuswitch maji yangeweza kuondoka. Kwa hiyo hiyo hatua ya awali tumemaliza kwa maana kwenye sosi. Kilichobakia tu ni kazi ndogo ndogo, kuweka fence, kuweka umeme na kufanya finishing ya ofisi kama hivyo, angalau iweze kufanana na pesa ambayo tumetarajia kuwekeza katika jengo hili. Kwa hiyo mradi mzima ili uweze kukamilika kwenye bajeti zetu, awali tulikuwa tumefanya makisio ya bilioni 2.5, lakini baada ya kuja kukaa na wizara tukaangalia ni kitu gani kitafanyika, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaona sio vya lazima tukaviondoa, ikapungua ikabaki bilioni 2.3. Kwa mpaka sasa tunavyoongelea huu mradi unatekelezwa kwenye kiwango cha bilioni 2.3.
Naitwa Loveness Mfinanga, diwani wa kata ya Njia Panda. Hali ya Njia Panda ya maji hairidhishi sana, ni ya wastani, na takriban kwa wakazi sasa hivi tulionao ni zaidi ya wakazi 12,000. Yaani tuna wakazi 12,000, na kwa haya maji sasa hivi ambayo tulionayo hayatutoshelezi, na ndio maana umeona tumekuwa tukikimbizana, tukimsumbua sana waziri, tukimsumbua mbunge, mradi ukamilike kwa haraka ili uweze kusucceed na watu wapate maji ya kutosha. Maji tunaotumia ni chanzo cha Mananga na chanzo cha Chele. Ni vyanzo ambavyo vinatoa maji lakini havitoshelezi kwa sababu ya mahitaji ya watu. Watu tumeongezeka tofauti na mwanzo. Mwanzo ilitengenezwa kwa ajili ya kuhudumia nafikiri wakazi 4,000. Lakini kwa kadri siku zinavyokwenda Njia Panda inazidi kutanuka. Wewe ni shahidi, hata ukimulika kule utaona mabati mapya ni mengi tofauti na ilivyokuwa awali. Hatusafiri umbali mrefu kupata maji isipokuwa tunapata maji kwa zamu. Kwa mfano umepata leo, utakaa siku mbili ndio upate maji tena. Lakini kwa sasa hivi wanakimbizana kimbizana, at least tunaona unaweza ukapata leo, kesho ukapata maji. Tumaini ni makubwa sana kwa sababu tumefika kule kwenye chanzo, kama umeona mradi umekamilika 90%. Kwa hiyo kama umekamilika 90% kwenye chanzo, nafikiri mpaka mwezi huu atakuwa amemaliza. Kazi yetu kubwa tutakuwa tunasubiria kama wanavyosema kwamba wanasubiri mabomba yafike na ili tanki la hapa kwa ajili ya kuanza kurani mradi. Lakini shukrani za pekee kabisa zimfikie Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutujali wananchi wa Njia Panda. Kwa sababu nakumbuka hata ziara yake ile ya mwisho kwenye tamasha la utamaduni alisema, Mheshimiwa diwani wa kata Njia Panda, ukae mkao wa kula, italeta bilioni 2, bilioni 3. Sasa lakini na nyinyi mmesema kwamba kwa uwezo wa mradi tupata bilioni 2.5 tumemaliza mradi. Tuendelee kumshukuru pia waziri wa maji kaka yetu Juma Aweso kwa kuendelea kuweka msukumo kwenye mradi huu.
Nafikiri na nyinyi mmekuwa mashahidi. Amekuwa akinipigia simu mara kwa mara, Mheshimiwa Diwani, mradi umefika wapi? Tumeongeza kiasi hichi cha pesa. Sasa naye aone fahari ya fedha zile ambazo anaidhinisha kule wizarani zinafanya kazi kubwa. Lakini pia nimwambie amepata wasimamizi wa fedha. Mainjinia wetu wako vizuri, mkandarasi wetu ambaye ndo nafikiri ndo manager wa mradi pia yuko vizuri. Mara nyingi amekuwa akitupa ushirikiano wa kutosha. Msituchoke pale tunapohitaji ushirikiano, mtupe ushirikiano. Lakini shukrani nyingine za pekee kabisa tumpelekee Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Vunjo, Dr. Charles Kimei. Kwenye mradi huu amekuwa akinipigia simu, na hata leo wakati nakuja kwenye mradi nimempigia simu, lakini amekuwa na udhuru, yuko bungeni.